Kwingineko, vijana wa shule za msingi maeneo mengi nchini wamekuwa wakishurutishwa ama wakihusishwa na miradi mbalimbali ya kuimarisha uwezo wake kwenye uongozi. Shule ya St Joseph huko Kitale ilijumuika kwenye mkondo huu na kuandaa mafunzo kwa vijana kama anavyotuarifu Collins Shitiabai.
Kila mwaka uchaguzi, kabla na baada ya uchaguzi, kuna kuwepo na ile atiati wakati ambapo wapiga kura wanataka kushiriki. Ni hatua ambayo imefanya shule hii ya St. Joseph kuanza kuwafunza hawa vijana wadogo watakaoshiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti jinsi ya kushiriki kwenye uchaguzi huo bila kutumia pesa, fujo au mambo mengine ambayo yanaenda kinyume na shughuli za uchaguzi. Hii leo asubuhi mwendo wa saa 1 hivi asubuhi, wanafunzi wa shule ya upili ya St. Joseph waliweza kurauka asubuhi ili kushiriki kwenye uchaguzi huu.
Kwa hivyo ni zoezi la maana sana, sababu linawapa vijana fursa ya kuweza kuendeleza demokrasia ama kuweza kuwachagua viongozi wakitumia demokrasia, na naona vijana wamefurahia sana jambo hili. Nataka niwashukuru walimu ambao wamejumuika pamoja kama sasa ile IEBC kuweza kusimamia harakati za mpangilio huu wa kura, na siku hii imekuwa ni siku ya furaha sana, sababu tayari zoezi linaendelea.
Walifanya peaceful campaign, hatukuwa na bribery. So kwa hivyo Kenya inaelekea vizuri kama vijana kama hawa ambao ni wengi mno, wanatoka nchi yetu ya Kenya yote na wanashiriki bila kuwa na ushawishi ambao unafanyika huko nje. Kwa hivyo we are expecting a cultural change in the political arena.
Upigaji wa kura haswa huzingatia sana sana zile sera, tunafaa tupige kulingana na zile sera ambazo zimetolewa na wale waniaji wa viti kulingana na vyama vile tofauti tofauti. Na kwa hayo pia naweza sema kuwa upigaji wa kura haswa katika shule hii ambayo pia tumeweza kufanya kampeni kama wanafunzi, nimeweza kuona wanafunzi hawajatumia pesa wala chai wala hongo wala lolote, kumaanisha kuwa wameanza kuwa na ule nidhamu na intidhamu haswa wakati wa kura.
Na swali langu ni je, wameweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa watatekeleza yale ambao wamejifunza kwenye uchaguzi ambao watashiriki kuwachagua viongozi wa taifa hili?
Na kuwajumuisha katika demokrasia ambayo ni nguzo muhimu katika uongozi wa nchi. Kwa kiwango chao, iwapo wataweza kuchukulia jambo hili la demokrasia kama njia moja ya kuchagua viongozi wao, wanaweza kuchangia katika uongozi wa shule. Wanajihisi kwamba wao wamo katika serikali ya shule na
Hawa vijana watakuwa wapiga kura katika nchi hii, na nchi hii pia inawahitaji na pia wanahitaji uongozi bora. Kwa hivyo sisi tukiwa kama walimu, tukiwapa fursa ya kuweza kuchagua viongozi, kumekuwa na ile campaign mood, kila mtu ameuza sera zake, kila anayesimama ameeleza ni jambo gani ataweza kufanya.
Ni uchaguzi ambaye haitoi tu mafunzo kwa wanafunzi hawa, bali pia itasaidia walimu katika shule hii kuongoza shule hii, kwani wanafunzi watakuwa na hisi ni wale viongozi ambao wamewachagua ambao watakuwa wakiwaongoza ili kupata matokeo bora na pia kukaa vyema wakati wanapoendeleza masomo yao.
Tukumbuke kwamba process ambayo tumewapitishia hawa wanafunzi wetu katika uchaguzi huu imepitia kila level. Kwanza wale ambao walikuwa wanahitaji walifanya ile application ambao wanataka kuchaguliwa, na pili wakafanyiwa vetting so that wapate wale ambao wanahitajika, na ile vetting ilipitishwa kwa process nzuri ambayo haikuhusisha lolote linalohusu ufisadi ama mambo kama hayo.
Tuko na wanafunzi kama hapa wapo karibu 3,000, na si vizuri kutokuwapa fursa pia wawe na uamuzi katika mambo fulani fulani ya shule. Ukiangalia uongozi, hawa viongozi watakuwa ni viranja wao, na hawa viongozi wanaishi miongoni mwao, na hawa viongozi ni wao wenyewe.
Kutoka kwangu hapa katika shule ya kitaifa ya St. Joseph's kaunti ya Trans Nzoia, mimi Ni Collins Shitiabai,